Unafahamu kwamba kuna zawadi ukizipokea zinaharibu kabisa maisha yako, zinavunja mahusiano yako, pamoja na kuvuta bahati mbaya kwenye maisha yako? Ndiyo, hata kama ni zawadi zinazoonekana njema sana kuzipokea, ila ni hatari kuliko unavyofikiria. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha zawadi 8 ambazo hupaswi kuzipokea kwa yeyote, na nitakupa sababu ni kwa nini zinavuta bahati mbaya na umaskini kwenye maisha yako. Kaa pamoja nami, kwa sababu zawadi nitakayoitaja mwishoni ni hatari zaidi, na inawezekana umeshawahi kuipokea pasipo kutambua madhara yake ni yapi. Namba 1. Vitu vyenye ncha kali. Kupokea zawadi ya vitu vyenye ncha kali kama vile visu, mikasi au viwembe inaweza ikaonekana ni jambo jema kwa sababu ni zana za kazi. Ila vitu hivi unapovipokea kama zawadi, usipokuwa makini, vinaweza kukuletea matatizo makubwa kwenye maisha yako pasipo kutambua nini chanzo chake. Ipo hivi: kupokea zawadi ya kitu au vitu vyenye ncha kali katika ulimwengu wa roho inatafsiriwa kama kukata mahusiano kati yako pamoja na mtoa zawadi. Inawezekana nia ya mtoa zawadi ni njema, ila vitu hivi vimebeba nguvu ambayo itaharibu mahusiano baina yenu. Hata kama huamini mambo ya ulimwengu wa kiroho, unaweza kuanza kuona migogoro inaibuka kwenye maisha yako muda mfupi baada ya kupokea zawadi za aina hii. Unaweza kuanza kuona migogoro ikiibuka pia kwenye familia yako, sehemu unapofanya kazi, pamoja na maeneo mbalimbali ya maisha yako. Zawadi za aina hii pia zina uwezo wa kuathiri maisha yako ya kiuchumi pamoja na maisha yako ya kiimani na kukufanya upate hangaiko la kimaisha. Ili kuzima nguvu mbaya iliyopo kwenye zawadi za aina hii, mpe mtoa zawadi fedha au sarafu. Kwa kufanya hivi, itakuwa ni kama umenunua. Hivyo vitu hivi havitakuwa na uwezo tena wa kuleta nguvu mbaya kwenye maisha yako. Si kwamba vitu hivi ni vibaya, ila vinawakilisha nguvu mbaya unapovipokea kama zawadi. Hivyo kuwa makini sana na vitu unavyovipokea kama zawadi. Namba 2. Pochi au waleti tupu. Kupokea zawadi ya pochi au wallet ni jambo jema na inawakilisha utele pamoja na utajiri. Ila unapoipokea kama zawadi ikiwa tupu, inakuwa na maana nyingine tofauti kabisa. Ukipokea pochi au waleti tupu kama zawadi, inawakilisha uhaba pamoja na mahangaiko ya kiuchumi. Kitendo cha kutoa au kupokea pochi au waleti tupu kama zawadi kinaonekana hakina madhara, ila kina athiri hata ufahamu wako wa ndani kuhusiana na uhaba wa kifedha. Na hii ndio sababu watu wenye uelewa na hili huwa wanaweka fedha au sarafu ndani ya pochi au wallet kabla ya kumpa mtu mwingine kama zawadi. Madhara ya kupokea zawadi ya pochi au waleti tupu huwezi kuyaona kwa haraka, ila ataanza kujidhihirisha kwenye maisha yako taratibu. Utaanza kuona unapata ugumu wa kupata fursa mpya, na pia utaanza kuona maendeleo yako ya kiuchumi ni kama yamefungwa. Ili kuzima nguvu mbaya inayotokana na kupokea zawadi ya pochi au waleti tupu, ikatae zawadi au iwekee fedha ndani yake upesi mara baada ya kuipokea. Namba 3. Nguo zilizotumika. Japokuwa kupokea zawadi ya nguo ni jambo jema, ila zawadi ya nguo zilizotumika inakuwa ina walakini kwa walio wengi. Unapopokea zawadi ya nguo zilizotumika, inaaminika kubeba nguvu, hisia pamoja na kumbukumbu wa mambo aliyoyapitia mmiliki wa nguo aliyetangulia. Haijalishi umepewa mkononi au umenunua nguo za mtumba dukani. Kama mmiliki aliyetangulia alikuwa na mahangaiko ya kihisia au kiuchumi, nguvu hii itahamia kwako utakapoanza kutumia nguo zake. Na hii ndio sababu imani nyingi zinakataza kupokea au kutumia nguo zilizotumika na mtu mwingine. Kama nguo ilikuwa ikimilikiwa na mtu aliyekufa, bado imebeba nguvu, hisia na kumbukumbu zake. Na utakapokuwa unazivaa, ni sawa na kuzikaribisha kwenye maisha yako. Hata hivyo, si kila nguo itakuwa imebeba nguvu mbaya. Zingine zimebeba nguvu chanya, hasa kama zimetolewa kwa upendo na zimetoka kwa mtu ambaye hana makandokando. Ila kuwa makini sana na nguo zilizotumika, hasa ikiwa zimetoka kwa mtu usiyemfahamu, au baada ya kuzivaa ukiona mambo yako hayaendi vizuri, acha kuzitumia upesi.
Ni vyema kukataa kabisa zawadi ya nguo zilizotumika ili kujilinda katika maisha yako halisi pamoja na maisha yako ya kiroho. Namba 4. Vitu vya madhabahuni au vinavyowakilisha imani. Kupokea vitu vya madhabahuni au vinavyowakilisha imani inaweza kuonekana ni jambo jema na la muhimu, hasa kama vimetoka kwa mtu mwenye nia njema na mna imani moja. Vinginevyo, vitu hivi vina uwezo mkubwa kuathiri maisha yako ya kiroho na ya kiimani kwa ujumla. Vitu hivi vimebeba kumbukumbu ya imani ya mtu, kumbukumbu ya sala zake pamoja na ukuaji wake wa kiroho. Unapopokea vitu hivi kwa mtu mwenye imani tofauti na yako, kuna hatari ya kuathiri imani yako na maisha yako ya kiroho kwa ujumla. Au unapopokea vitu hivi kwa mtu ambaye inaonekana ni kama mna imani moja, ila umfahamu vizuri na hujui nia yake, kuna hatari pia ya kufa kiroho chako utakapokubali kuvipokea. Utaanza kuona kama ulikuwa ni mtu wa kuhudhuria ibada, huendi tena. Kama ulikuwa mtu wa kusali, usali tena, na kadhalika na kadhalika. Na hii pia itakuathiri na maisha yako ya kawaida. Utaanza kuona uchumi wako hauendi, mahusiano yako hayaendi, na mambo yako hayaendi kwa ujumla. Hivyo kuwa makini sana na zawadi zinazotoka madhabahuni au zinazowakilisha imani, na ni vyema kuzikataa kabisa kama unataka kubaki salama. Haijalishi zinatoka kwa mtu unayemfahamu au la. Hujui nia yake ya ndani ni ipi, na hujui msimamo wake wa kiimani upo vipi. Namba 5. Kioo cha kujiangalia kilichotumika. Vioo havionyeshi sura ya nje peke yake, bali pia vinatoa taswira ya nguvu, mawazo, hisia na imani. Unapopokea kioo kilichotumika, taswira hizi zote zinahamia kwenye maisha yako na zinaweza kuathiri maisha yako kwa ujumla. Kama kioo kilikuwa sehemu ambayo kuna migogoro ya mara kwa mara, huzuni au hali ngumu ya maisha, haya yatahamia kwako bila wewe mwenyewe kutambua yametokana na nini. Na kama kioo kilikuwa sehemu ambayo kulikuwa kunafanyika matendo ya kiimani tofauti na imani yako, kioo hicho kitakuwa kimebeba nguvu inayoweza kuathiri maisha yako ya kiimani. Hivyo ni vyema kukataa zawadi ya kioo kilichotumika, na kama utakubali kupokea, kitakase kabla ya kukiingiza nyumbani kwako. Namba 6. Saa za ukutani au mkononi. Saa zinawakilisha muda na jinsi tunavyoendesha maisha yetu, na zinatukumbusha jinsi muda unavyokwenda na mambo tunayopaswa kuyafanya ndani ya muda. Unapopokea zawadi ya saa ya ukutani au mkononi, hasa iliyotumika, inakuwa imebeba kumbukumbu ya mambo yaliyopita ya mmiliki aliyetangulia. Kupokea zawadi ya aina hii kuna kufanya usifurahie wakati ulionao sasa. Sana sana itakushikilia katika wakati uliopita au kukupa hofu ya wakati ujao utakuwaje. Kama umewahi kupokea zawadi ya saa na ukaanza kuona ugumu wa maisha au hofu imeongezeka, ni kwa sababu ya nguvu iliyobebwa na hiyo saa. Hivyo kuwa makini sana na zawadi ya aina hii, na ni vyema kuikataa ili kujilinda na kubaki salama. Namba 7. Vitu vibovu au vyenye hitilafu. Moja ya zawadi unayopaswa kuepuka kuipokea ni kitu kibovu au chenye hitilafu. Vitu vibovu au vyenye hitilafu vinabeba nguvu mbaya na vinawakilisha udhaifu au mambo ambayo hayapo sawa kwenye maisha yako. Unapopokea vitu vibovu au vyenye hitilafu kama zawadi, unavuta nguvu mbaya kwenye maisha yako, na ni kama unauambia ulimwengu huna thamani na upo tayari kupokea chochote kilicho chini ya kiwango. Na utashangaa unaanza kuona mambo mabaya na kuandama kwenye maisha yako. Ni kwa sababu tayari umejiweka chini ya kiwango kwa kukubali kupokea zawadi ya kitu kibovu au chenye hitilafu. Hivyo kuwa makini sana na zawadi unazozipokea na usikubali kupokea zawadi ya kitu chochote kibovu. Namba 8. Fedha. Zawadi ya fedha imekuwa ni jambo la kawaida kutolewa kwenye matukio mbalimbali, ila inaweza kuwa hatari kwenye maisha yako kuliko unavyofikiria. Unapopokea zawadi ya fedha, hasa kutoka kwa mtu mwenye mahangaiko ya kiuchumi au mwenye nia mbaya, inakuwa imebeba nguvu ambayo itaathiri hali yako ya kiuchumi. Kama mtoa zawadi alikuwa na changamoto ya hofu au uhaba wa fedha, Unapopokea zawadi ya fedha kutoka kwake, unavuta hiyo hali kwenye maisha yako halisi. Kama mtoa zawadi alikuwa na mahusiano mabovu na fedha, labda ni mtapanyaji au ana tamaa ya mali au ana uchumi mbovu. Unapopokea zawadi ya fedha kutoka kwake, unavuta hali yake ya kiuchumi kwenye maisha yako halisi. Na hii ndio sababu hupaswi kukubali kupokea zawadi ya fedha kwa yeyote. Huna uhakika ni nguvu ipi ipo nyuma yake. Hivyo kuwa makini sana na kila zawadi unayoletewa. Vitu vibovu, vilivyotumika au fedha, usikubali kabisa kuvipokea kama zawadi. Chagua zawadi ambazo zinaendana na thamani yako na ambazo zitaleta nguvu chanya kwenye maisha yako. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.